Nani anapenda watoto? Yesu, Yesu alikufa kwa mti kuondoa makosa. Yesu anapenda watoto. Nani anapenda watoto? Yesu, Yesu alikufa kwa mti kuondoa makosa. Yesu anapenda watoto. Nani anapenda watoto? Yesu, Yesu alikufa kwa mti kuondoa makosa. Yesu anapenda watoto. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Bwana uliye juu mbinguni, tunashukuru kwa maana umetupa muda mzuri huu kukusanyika mahali hapa. Na muda kama na huu tunakualika Kristo, uje uwe nasi, uje utuongoze katika yote ambayo tutakayotenda katika ibada hii. Mikononi mwako tunaliweka ibada hii, yaliyo yako apate kutimilika katika siku yote leo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tunamkaribisha mwinjilistaji wetu atupe nyimbo tatu. Karibu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu tu. Yesu tu. Sijasikia. Yesu tu. Atumkanyage shetani sasa. Shetani chini. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, makofi sasa. Sunday school, Sunday school. Sunday school, Sunday school. Makofi. Makofi. Sunday school, Sunday school. Sunday school, Sunday school. Makofi. Makofi, makofi, makofi. Sunday school, Sunday school. Sunday school, Sunday school. Nani anapenda watoto?
Kwanza ataombea mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Bwana na kucheza. Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Bwana na kucheza. Alicheza, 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 alicheza. Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Bwana na kucheza. Daudi kuwa kwa ushindi wa Bwana tuko tayari. Watoto tayari, watoto tayari. Tuko tutaishinda shetani na watatu dunia kwa ushindi wa Bwana tuko tayari. Watoto tayari, watoto tayari. Tutaishinda shetani na watatu dunia kwa ushindi wa Bwana tuko tayari. Mbele ya Yesu. Sawa, tunasema nitembea na watu wawili. Mtu mmoja ataweka mkutano huu katika mikono ya Bwana na mwingine ataomba usalama katika kambi hii na nchi zingine. Atakayeombea mkutano huu atatoka kwenye kwaya yetu ya Zaburi, atakuwa Adamu Masoka, na wa pili atakuwa mwalimu wetu Moize. Mwalimu wetu Moize ataweka hitaji la pili la kuomba amani katika kambi hii na nchi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tunaenda kwa maombi. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viunoni mwenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Chano kayamba kololo lombote tololo kaula na sheta mana mutolo masikini mama saini mbela mabunda umakalama mweko makalama mweko katuna bashata yembo, lakini bila Yesu Kristo katushibashata yembo tuli mwaliko chitolo mbola otwatelechi uishine watu batoshibasha, lakini babasha wote basha mizi chano chotwatelechi otolombole otukeche makalama tema ma tokyane tilelo pokea bana Yesu Kristo wa Nazareti ino sale yo choto.
Yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Bwana tukuzwe hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu juu, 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 juu sana. Shetani chini, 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 chini sana. Mbele ya Yesu, mbele ya Yesu. Tumefika muda sasa wa kusikiliza nyimbo
Kimya, tusikilize.
Ufike mbinguni. Kaza mwendo wewe, ufike mbinguni. Kaza mwendo wewe, ufike mbinguni.
Kaza mwendo wewe, ufike mbinguni. Kaza mwendo wewe, ufike mbinguni.
Watoto changamkeni. Watoto changamkeni. Watoto changamkeni. Watoto changamkeni. Watoto changamkeni. Watoto changamkeni. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tunaendelea vizuri. Wale ambao hawajatoa sadaka waende kutoa sadaka. Tutaimba kawimbo kafupi tu, na kisha huo wimbo tutasimama ili tuombee sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sasa, tusimame. Tusimame. Nani sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukae chini sasa. Sawa, safiri ya kusikiliza Mungu. Tunafikiri ya kusikiliza Mungu sasa. Yesu mbele. Sawa, tunafika muda mzuri wa kusala. Ninarudi na tajiri wa mwiba atawala. Bwana Yesu tuwe makini.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza kaeni kimya, kaeni kimya. Hatapata zawadi. Hata wawili kuna matawahusu. Kuna maswali hapa. Na taifa fulani katika nchi tu. Sasa anza tena. Sasa baada ya siku Mungu akanisa hivi, akamwambia Musa hivi, nenda Israeli kila mbuzi mwaka mmoja, kondoo kama nani alisha kula nyama ya mbuzi? Musa kula ambia wachinje mbuzi. Sasa kambi mbele ya Yesu pia wachukue nusu ya damu mbuzi au kondoo pake milango yake. Mungu sema atapika auwe watoto wote wa kwanza. Lakini Waisraeli wakapona sababu waliambiwa milango yao. Wale ambao walipaka damu kwenye milango yao katika hiyo. Sasa Mungu adamu milango atapita juu ya nyumba hiyo. Sema pita juu ya nyumba hiyo. Atapita ya nyumba hiyo. Na hiyo kumbuko ya watoto tunaita Pasaka. Maana yake juu, sema kupita juu. Kwa juu. Hadi mbele ya Yesu. Watoto wasikia naendelea yangu. Sasa Mungu alizaliwa wa Misri, wanyama yao akaua wote, lakini Waisraeli wakana sababu walipaka milango pita juu zao. Neno Pasaka, Pasaka yake kupita juu. Pasaka pita juu. Pasaka na kupita juu. Pigia Yesu.
Wale nyama hiyo waile wike hadi wachoka wale haraka wamezijaa na wameziatizia na hii ilipitika mwezi wa kwanza, na huu mwezi unaitwa Nisani. Sema Nisani. Katika miezi yetu ya ni mwezi wa tatu na mwezi wa sema mwezi wa tatu tarehe 14. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tunaitwa mwezi katika kati tatu na mwezi wa 4 tarehe 10. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda tafsiria kwa nini walifungwa viuno na mbele ya Yesu. Yesu mkae kimya kama swali hili. Swali ya kwanza. Swali ya kwanza.